Bwana, moja kati ya wasanii wakubwa barani Bongo Dar es Salaam Tanzania, basi Harmonize ni moja kati yao, na pia vilevile tunaona wazi kabisa kwamba msanii huyu kutoka pale lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide, mitaa ile ya Salasala, amefanya mambo makubwa kwelikweli ndani ya mwaka huu. Tunaona wazi kabisa kwamba amefanya show nyingi sana ndani ya mwaka huu, na pia tunaona wazi kabisa kwamba ameachia kolabo nyingi sana ndani ya mwaka huu. Moja ya kolabo kubwa kwelikweli ya msanii huyu Harmonize basi ni ile kolabo ile ya Mabantu, nazungumzia Patwa na Mu. Tukumbuke kwamba ni moja kati ya kundi ambalo linakuja kwa kasi sana ndani ya mwaka huu na ndani ya miaka hii miwili, 2021 na 2020. Tukumbuke tu kwamba hii imechukua tuzo na imekuwa ni moja kati ya makundi bora ndani ya mwaka huu 2021. Sasa siku ya leo tunakuzungumzia kitu ambacho kimefanya mpaka kundi hili la Mabantu na Harmonize wameweza kufanya kitu cha tofauti kabisa katika gemu hili la Bongo Flava na muziki kwa ujumla. Na jambo hili limekuwa likiwasumbua watu wengi sana, na jambo hili limekuwa likiwashangaza pia watu wengi sana, na media nyingi sana zimekuwa zikizungumzia swala hili la Mabantu featuring Harmonize na nyimbo yao mpya kabisa hii ya Utamu Remix. Tukumbuke tu kwamba nyimbo hiyo ya Utamu Remix ambayo ilikuwa ni nyimbo ya Mabantu ambao wamemshirikisha Harmonize ilitoka siku mbili nyuma, nazungumzia 2 days ago, na mpaka dakika hii ina takriban views 93,000 kamili katika mtandao ule wa YouTube na imeshika namba 11 on trending. Tukumbuke hiyo ni nyimbo ya Mabantu featuring Harmonize na jina la nyimbo ni la Utamu Remix ambayo ni audio. Bwana, sasa siku ya leo imeweza kutoka nyimbo ile ya Utamu Remix video siku ya jana, na imekuwa ni nyimbo ya moto kwelikweli, na nyimbo hii imekuwa ni moja kati ya nyimbo ambayo imekuwa na watazamaji wengi sana katika mtandao ule wa YouTube katika mwaka huu na pia vile vile katika mwezi huu wa 12, na tunaona wazi kabisa kwamba imeshika namba 1 on trending katika mtandao ule wa YouTube. Tukumbuke tu kwamba kati ya nyimbo hizi zote za Mabantu basi hakuna nyimbo hata moja ya iliyoshika namba 1 on trending kuanzia nyimbo yoyote ya Mabantu tangu anaanza muziki hadi sasa hivi. Hakuna nyimbo ya Mabantu yoyote iliyoshika namba 1 on trending katika mtandao ule wa YouTube, basi isipokuwa nyimbo hii ya Utamu Remix ndio imeshika namba 1 katika mtandao ule wa YouTube, ukizingatia kwamba ndani wamemshirikisha mtu mzima Rajabu Kali ama Harmonize. Ndio maana Mabantu wamemshirikisha mtaalamu huyu wa muziki wa Bongo Flava katika nchi ya Tanzania, na ndio maana nyimbo yao hii ya Utamu Remix imeshika namba 1 on trending katika mtandao ule wa YouTube. Nikumbushe tu na kiwazi kwamba Mabantu walifanya nyimbo hii ya Utamu, lakini tunaona wazi kabisa kwamba walikuwa wenyewe kama wenyewe, lakini tunaona wazi kabisa kwamba Harmonize alivutiwa na nyimbo hii pia vile vile akaomba kufanya remix pamoja na Mabantu, na Mabantu wakaweza kukubali na kumwambia kwamba Harmonize wako tayari kufanya live remix ya nyimbo hii ya Utamu Remix. Tunaona wazi kabisa kwamba juzi kati tu hapo ndio imeweza kuachiwa, yani siku moja nyuma ndio imeweza kuachiwa nyimbo hii ya Utamu Remix, ni video yake, lakini tunaona wazi kabisa kwamba nyimbo hii imekuwa ni bomba na nyimbo hii imekuwa bora kwelikweli katika mtandao wa YouTube, na mpaka dakika hii ninavyoongea na wewe ina takriban views 295,000 kamili katika mtandao ule wa YouTube, na mpaka dakika hii inashika namba 1 on trending, na imepita nyimbo zote zote katika mtandao ule wa YouTube kuwa katika trending katika mtandao ule wa YouTube. Tukumbuke tu kwamba masaa machache nyuma Diamondplatnumz ameweza kuachia nyimbo yake mpya kabisa, hiyo inafikia la unachezaje, ambayo ni audio na imeachiwa masaa 4 nyuma, na mpaka dakika hii ina takriban views 128,000 katika mtandao wa YouTube, na pia vile vile imeshika namba 6 on trending, ikionyesha wazi kabisa kwamba inakuja kwa kasi sana kujaribu kupindua nyimbo hii ya Utamu Remix ambayo ni nyimbo ya Mabantu featuring Harmonize. Lakini kwa umakini zaidi na kwa hali ya juu inaonyesha wazi kabisa kwamba nyimbo hii ya Mabantu featuring Harmonize ya Utamu Remix tangu siku ya jana imeshika namba 1 trending hadi hivi leo imeshika namba 1 trending. Labda tuone siku ya kesho na kesho kutwa tuone itakuwaje kwa upande huo wa mtandao ule wa YouTube, na tuone je nyimbo hii ya Harmonize ya Diamondplatnumz ya unachezaje inaweza kuja kupindua nyimbo hii ya Mabantu featuring Harmonize ya Utamu Remix ama itakuwaje? Kwa sababu vijana hawa ndio wamekuwa ni bora kwelikweli baada ya kumshirikisha Harmonize katika nyimbo yao hii ya Utamu Remix. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande huu wa Harmonize na timu nzima ya Mabantu na timu nzima ya Konde Gang, ikionyesha uwazi kabisa kwamba Harmonize anajaribu kukuza mziki wa vijana wengi wa hapa Tanzania katika game hili la Bongo Flava. Tukumbuke tu kwamba Mabantu hawapo katika lebo ile ya Konde Gang, ila wanajaribu kuwa karibu na timu ile ya Konde Gang ili mradi tu kufanya kitu ambacho kinakuwa kizuri na kitu ambacho kitasaidia mziki wa Bongo Flava wa upande ule Mabantu uweze kukua katika mziki huu wa Bongo Flava na uweze kukua kwa kasi katika mitandao ya kijamii, hususan katika mtandao ule wa YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Ukizingatia kwamba baada ya kumshirikisha Harmonize katika nyimbo hii ya Utamu Remix, ndio matokeo yamekuwa mazuri kwelikweli kwa nyimbo hii ya Utamu Remix na nyimbo hii ya Mabantu, basi imekuwa imeenda viral na imekuwa imeenda mbali zaidi, na watu wamekuwa wakiangalia mara kwa mara nyimbo hii ya Mabantu featuring Harmonize ya Utamu Remix video katika mtandao ule wa YouTube. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize anajaribu kuwaachia vijana waweze kufanya mziki wao uweze kufika mbali, na anajaribu kupush vijana wa Bongo Flava mziki wao pia uweze kufika mbali zaidi, ukizingatia kwamba Harmonize amekuwa akifanya collab mbalimbali na wasanii wadogo wa hapa Bongo Dar es Salaam Tanzania. Lakini kwa upande ule wa mkurugenzi wa record label ile ya WCB, namzungumzia hapa mtu mzima Diamondplatnumz, vitu kama hivi huwa havifanyagi na huwa havipendi kabisa katika mziki wake huu wa Bongo Flava. Ukiangalia kwa upande mzima wa Diamondplatnumz, basi hakuna kijana ambaye amekuwa ni underground ama amekuwa ni kijana ambaye anakuchipukia katika game hili la Bongo Flava la mziki wa hapa Tanzania kupata kolabo na msanii huyo mkubwa kwelikweli wa lebo ile ya WCB, kwa sababu anaona wazi kabisa kwamba msanii huyo ni msanii ghali kwelikweli katika lebo ile ya WCB, na pia vile vile inaonyesha wazi kabisa kwamba msanii huyo hapendi kabisa kushirikisha wasanii wadogo ama kushirikisha wasanii wadogo katika game hili la Bongo Flava, kwa sababu wanajua kabisa soko lake litachukuliwa na watu wengine, na pia vile vile mziki wake utazidi kushuka katika tasnia hii ya Bongo Flava na mziki kwa ujumla katika nchi hii ya Tanzania. Lakini ukiangalia kwa upande mzima wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang, wao hawachagui wala hawabagui. Mtu yoyote atakuwa akifanya mziki mzuri akiomba kolabo na Harmonize, basi moja kwa moja Harmonize atampatia nafasi hiyo na ataonyesha kile kipaji chake ambacho anacho, kama hao Mabantu walivyoomba kolabo na Harmonize, na Harmonize akawia rahisi kabisa na akaweza kukubali kufanya Utamu Remix video na pia vile vile hata audio amekuwa akishiriki pamoja nao. Hii ni ishara mojawapo ya kwamba timu nzima ya Harmonize wanasapoti mziki kuanzia chini kabisa, yani kuanzia mziki mdogo mpaka mziki mkubwa, kwa watu wadogo mpaka kwa watu wakubwa, basi wao wamekuwa wakisapoti mara kwa mara mziki wa vijana wote katika nchi ya Tanzania, na jaribu kupushi mziki wa Bongo Flava kufika mbali zaidi katika level zile za international, level zile za kimataifa. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande mzima wa Harmonize na upande mzima wa Konde Boy na upande mzima wote wa Mabantu, ikionyesha uwazi kabisa wamefurahia kuona nyimbo yao hiyo inakimbia kwa kasi kubwa katika mtandao ule wa YouTube. Ukiwa kama mdau, kisha comment yako swala hili, na pia vile vile kisha subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Elichapo. Next time tutaonana. Peace. Bye bye.